Kilishuhudiwa nje ya mahakama ya Narok baada ya ndugu za mshukiwa mmoja wa mauaji kuwashambulia shemeji zao kwa makonde kwa sababu ambazo hazikueleweka. Kulingana na walioshuhudia majibizano hayo, wanasema kwamba kulikuwa na majibizano makali yaliyoibuka baina ya familia hizo mbili kabla ya kesi hiyo kuanza rasmi, ambapo mawakili wa mshukiwa walikuwa wamefika ili kuomba korti dhamana kwa mteja wao. Hata hivyo, askari wa kulinda usalama kortini walifaulu kusitisha vurugu hiyo iliyopelekea kutiwa mbaroni kwa mwanamume mmoja ambaye anaaminika kwamba ndiye chanzo cha fujo hizo. Katika kesi hiyo, mshukiwa Zakaria Ngetich wa umri wa miaka 60 anadaiwa kumchomea nyumba mkewe Judith Resiato wa umri wa miaka 45 hadi kufa katika eneo la Narok Kusini mnamo Novemba mosi mwaka jana. Walifika mbele ya Jaji Francis Gikonyo aliyetaja jambo hilo kwamba ni la dharura na kuagiza uchunguzi wa haraka ufanywe. Kesi itatajwa tena tarehe 15 Februari. Marehemu aliwahi kuwania viti mbalimbali vya kisiasa kwa chama cha UDA, mumewe Ngetich akiwania kama mbunge na mkewe kama mwakilishi wa wanawake katika chaguzi za chama ambapo wote wawili hawakufaulu mwaka 2022.
Sawa, tusikie kila mtu anasema nini.
Was stand and abrogate and abridge.
Physical, my Lord, or virtue.